Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein. Wapiganaji wa Kihouthi kutoka nchini Yemen wamewaachilia huru mateka 153 wa kivita. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC imesema wapiganaji hao wa Kihouthi kutoka vuguvugu la Ansarullah lenye makao yake nchini Yemen wamewachilia kwa upande mmoja karibia wafungwa 153 walioshiriki katika operesheni za kijeshi upande wa vikosi vya serikali ya nchi hiyo. Leo watu 153 wanaohusishwa na mzozo wameachiliwa huko Sanaa. Kuachiliwa huko kwa upande mmoja kuliungwa mkono na timu ya ICRC kufuatia ombi la kamati ya kitaifa ya masuala ya wafungwa. Wafungwa hao walikuwa miongoni mwa wale ambao hapo awali walitembelewa na ICRC huko Sanaa kama sehemu ya kazi yao kutazama walio kizuizini, ambayo inalenga kuhakikisha matibabu ya kibinadamu na masharti kwa wale wote wanaoshikiliwa kuhusiana na migogoro, taarifa hiyo imesema. Kulingana na ICRC, shirika hilo lilifanya mahojiano ya faragha kabla ya kuondoka na wafungwa ili kuthibitisha utambulisho wao, kufahamishwa familia zao kuhusu kuachiliwa kwao. Pia kabla ya kuachiliwa, wafanyakazi wa matibabu wa ICRC walitathmini hali ya afya ya wafungwa hao, wakaamua kuwapa matibabu, lakini pia kuwapima na wengine ikiwa watakuwa na maradhi. Hata hivyo, walifanyiwa utaratibu na mipango ya usafiri wa mtu mmoja mmoja kwa wale waliohitaji msaada wa ziada. Taarifa hiyo ilibainisha zaidi kwamba wafungwa walioachiliwa hivi karibuni watapelekwa katika eneo linalodhibitiwa na serikali inayotambulika kimataifa. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umetoa lawama kwa Wahouthi kwamba inawashikilia baadhi ya wafanyakazi wake. Wafanyakazi kadhaa wa Umoja wa Mataifa wanazuiliwa na Wahouthi huko nchini Yemen, na hii ni kwa mujibu wa ofisi ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ambayo ilitoa ripoti hiyo mnamo Juni mwaka 2024 kwamba raia 11 wa Yemen wanaofanya kazi katika miundo ya Umoja wa Mataifa walikuwa wamezuiliwa na Wahouthi. Wapiganaji hao wa Kihouthi wamewaweka kizuizini wafanyakazi wengine kadhaa wa Umoja wa Mataifa, na hii ni kwa mujibu wa naibu msemaji wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq ambaye amesema hayo. Anasema mamlaka za ukweli huko Sanaa ziliwaweka kizuizini wafanyakazi wa ziada wa Umoja wa Mataifa wanaofanya kazi katika maeneo chini ya udhibiti wao. Katika kukabiliana na hilo, tulisimamisha harakati zote rasmi ndani ya maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa mamlaka, alisema katika mkutano kwa ufupi. Ofisi ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa imeripoti mapema Juni mwaka 2024 kwamba raia 11 wa Yemen ambao walikuwa ni sehemu ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa walikuwa chini ya Wahouthi na walikamatwa na Wahouthi wakawa kama mateka. Wakati huo huo, Wahouthi walikuwa wamewaweka kizuizini wafanyakazi wengine ambao hawakutoka katika mashirika ya Umoja wa Mataifa, lakini kuna wengine ambao walitoka katika mashirika kama vile Save the Children na Oxfam katika mfululizo wa mashambulizi katika maeneo ya Amran, Saad, Sanaa na mikoa ya Hudeida. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo yanayotokea wakati huu, lakini kubwa ni kwamba karibia watu 150 wameachiliwa huru na walikuwa ni sehemu ya mateka ambao walitekwa na Wahouthi. Lakini mmoja kati ya wakuu wa kamati ya Wahouthi katika masuala ya wafungwa, Bwana Abdul Kader Al-Murtada, alitangaza mapema kwamba wanaharakati hao watawachilia makumi ya wafungwa siku ya leo Jumamosi, na wametimiza agizo hilo. Kulingana na yeye, kuachiliwa huru kumeamriwa na kiongozi wa kundi hilo Abdul Malik Al-Houthi na Mahdi Al-Mashat, mkuu wa baraza kuu la kisiasa la harakati hiyo. Na kumekuwa na makabiliano kati ya vikosi vya serikali na waasi wa Kihouthi ambao yamekuwa yakiendelea nchini humo tangu Agasti mwaka 2014 na yalizidi zaidi mwaka 2015 wakati muungano unaoongozwa na Saudi Arabia ulipojiunga na mzozo huo na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen ambavyo vimesababisha maafa ya kibinadamu ambayo hajawahi kushuhudiwa, na ilikuja kusababisha wapiganaji hao wa Kihouthi kutwaa eneo la mji mkuu wa Yemen, Sanaa, na hadi wakati huu wao ndio wanaudhibiti mji mkuu huo pamoja na eneo zima la Bahari Nyekundu. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.